Mambo vipi? Leo nimekuletea historia nyingine tena safi sana inayomhusu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, si mwingine bali ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tunataka tujue historia yake, yeye alizaliwa wapi, masuala yake ya kimasomo, siasa, mpaka mafanikio makubwa aliyoyapata katika uongozi nchini Tanzania. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vyote na hakika hautajutia. Nitakuletea vitu mbalimbali na utaweza kuwafahamu zaidi viongozi wetu shupavu na weledi katika kufanya kazi nchini Tanzania. Endelea kuwa na mimi, lakini unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Yes, bwana, huyu bwana ni Ummy Ally Mwalimu. Majina yake kamili ni Ummy Ally Mwalimu. Alizaliwa tarehe 5 Septemba mwaka 1973. Ummy Mwalimu bwana huyu yeye ni mwanasiasa, pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Lakini hebu tuangalie maisha yake kielimu pamoja. Ummy Mwalimu alihitimu elimu sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana, lakini alitunukiwa shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1998. Lakini tunaangalia Ummy Mwalimu mwaka 2001 alitunukiwa shahada ya udhamili ya sheria katika chuo kikuu cha Pretoria. Lakini baadaye Ummy Mwalimu amefanya kazi nyingi sana mbalimbali za kiserikali pamoja na mashirika yanayohusisha utafiti bora. Hebu tuangalie maisha yake kisiasa ya mwanasiasa huyu nguli, si mwingine bali ni Ummy Ally Mwalimu. Ummy Mwalimu bwana amekuwa na historia mbalimbali nyingi sana, ambapo tunaangalia kwamba mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu kupitia tiketi ya CCM ya viti maalum ya wanawake aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Lakini tunaangalia baadaye Ummy Mwalimu huyu bwana amekuwa mbunge kwa vipindi viwili tofauti mwaka 2010 hadi mwaka 2015 na mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM, na sasa ndiye mbunge wa jimbo la Tanga. Ummy Mwalimu bwana mwaka 2015 aliwahi kuwa mjumbe katika kamati ya haki, maadili, madaraka ya bunge mwaka 2014 mpaka mwaka 2015. Lakini tunaangalia bwana Ummy Mwalimu huyu bwana aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya ardhi, maliasili pamoja na utalii. Tunaangalia Ummy Ally Mwalimu aliwahi kuwa naibu waziri wa sheria pamoja na katiba. Lakini tunaangalia mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 aliwahi kuwa naibu waziri ofisi ya rais pamoja na mazingira. Ummy Mwalimu bwana huyu yeye aliwahi kuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake pamoja na watoto. Lakini tunaangalia baadaye Ummy Mwalimu wa halmashauri kuu ya CCM ya Tanga. Ummy Mwalimu huyu bwana naye pia tunaangalia kwamba amewahi kuwa mjumbe wa umoja wa wanawake ya WT huko Tanga. Lakini pia tunaangalia baadaye Ummy Mwalimu ameshika nafasi nyingi sana za uongozi katika Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya Tanzania. Mwanamama bwana amewahi kuwa na historia kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi tunaona anaendelea kuwa na historia kubwa sana kutokana na uweledi wake wa kufanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana marais wote wanaendelea kumwamini na kumpa madaraka mbalimbali, na kweli tunaangalia anayafanyia kazi. Ummy Mwalimu bwana amewahi kuwa waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, yani tawala za mikoa pamoja na serikali za mitaa. Lakini tunaangalia kwamba Ummy Mwalimu kwa sasa ndiye waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia pamoja na watoto, ambapo tunaona aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaangalia pamoja na masuala ya uongozi, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuangalie mapambano yake dhidi ya corona. Ummy Mwalimu bwana alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na umahiri wake wa kupambana dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu yani corona.
ambapo kwa utaalamu zaidi inaitwa COVID-19 ambayo uliingia Tanzania tarehe 15 Machi mwaka 2020. Lakini tunaangalia Mheshimiwa Ummy Mwalimu yeye alichukua tahadhari wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ugonjwa huu na pia Watanzania kwa gani za tahadhari kutokana na ugonjwa huu na kuwaondolea hofu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ametumia nafasi yake katika uweledi wa kuzingatia kanuni na sheria dhidi ya kukabiliana na majanga mbalimbali ya kiafya ambayo yanakuja kuzorotesha afya za watu. Lakini tunaangalia Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipambana kadri ya uwezo wake huku na huku kuhamasisha watu na kuambia mambo mbalimbali kuhusiana na hatari na maambukizi dhidi ya ugonjwa hatari wa COVID-19 ambao ulikuwa ni kikwazo kikubwa sana, na ambapo tunaangalia ugonjwa huu ulipoteza maisha na maelfu ya watu ulimwenguni kupitia ugonjwa huu wa COVID-19, yani corona. Mheshimiwa Ummy Mwalimu bwana anakuwa ameingia katika rekodi bwana ya viongozi ambao ni mfano wa kuigwa na wataendelea kukumbukwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na uweledi na umakini. Ni kiongozi na maendeleo katika nchi yake ya Tanzania. Lakini kuwa modo mzuri sana wa vijana wengi kutokana na uweledi na hapo Tanzania. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki na chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Tutaendelea kuwaletea mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya viongozi katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi, naamini hautajutia na tutaendelea kwenda sawa pamoja na mambo mengine. Lakini unapotembea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Bigambo TV tupo kwa ajili yako kukuletea mambo mbalimbali, naamini tutaenda sawa na hautajutia. Niwatakie mchana mwema na muwe na kazi njema.